Yani basatsa bo.
Thank you. Thank you DJ. Bana beru. Bana beru wa Mumias. Bana beru Mramba. Asante sana. Mimi ndio Khalwale. Nachukua nafasi hii kumrudishia Mheshimiwa Dr. Festo Fatamula, Mheshimiwa Mung'onya na Mheshimiwa Fred Muga. Hawa ndio vijana wenu wamenisaidia kutengeneza hii rally. Nasema asante sana. Wote wanataka kuwa MP hapa Mumias West. Kama unapenda Mung'oma, unapenda Fatamula, unapenda Fred Muga, wote tuko pamoja. Vile vile ningependa kushukuru Mheshimiwa Dr. Brian Lishenga. Lishenga amenisaidia sana mkutano wa leo. Ningependa kumshukuru Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kwa ile support umetupatia hapa. Mheshimiwa Edwin Sifuna, ningependa ujue kwamba vile tulianza Kitale, tukaja Bungoma, tumekuwa Busia, tumekuwa na Mbale, tumekuwa Ikolomani, Butere, Shinyalu na Kakamega. Watu wetu wote wamekubali. Hata watoto wetu tukipita wanacheza ngoma wako na furaha. We are supporting you, you are going to win. Ile ujumbe nataka kuachia Waluhya ni kwamba kuna viti mbili, kiti ya rais wa Kenya na kiti ya gavana wa Kakamega. Kiti ya rais wa Kenya tumepoteza miaka 5, msikubali tena. William Ruto must, William Ruto must. Oh. Ruto ndio yule yule. Nilisimama hapa na nyinyi, Ruto atakuwa akatuambia atatumalizia barabara ya kutoka Ibokolo mpaka Shianda. Walomba Ruto riswa. Akatuambia atatengeneza barabara kutoka Shianda mpaka Malaha, kutoka mpaka Navakholo. Walomba Ruto riswa. Ruto alituambia atatujengea factories 5 hapa Western, amejenga. Ruto riswa. Ruto akatuambia atatutengenezea lami kilomita 2000, ametengeneza. Ruto riswa. Shughumalimu kwa Ruto. Kasi ya gavana wa Kakamega, nataka mnisikize vizuri. Gavana wa Kakamega, pesa yenye mimi namletea, hiyo pesa nimetembea Mumias West, nimetembea Matungu, nimetembea Mumias East, sioni hiyo pesa. Anafanya kazi, anafanya kazi. Barasa riswa, Barasa riswa. Mimi kupitia mapenzi yenu nitakuwa gavana wenu. Wakati nitakuwa gavana, hii hospitali hapa level 4 asante sana. Nataka mjue kwamba pesa ya kutengeneza barabara kutoka hapa Mwipoma kwenda Imatawa, kwenda Yureko, kwenda Indangalasia, kwenda mpaka Okalo, Hiyo pesa 600 million nimepatia Barasa, Barasa amekula. Anafanya vizuri. Barasa riswa. Barasa riswa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Sifuna, mimi na Osotsi, mimi na George Natembeya, mimi na Wangamati, kwa sababu ya ukomefu wetu wa miaka na experience, tumesema kwamba sisi tutashika nyumbani. Natembeya anashika Kitale, mimi nashika Kakamega, Wangamati anashika Bungoma, Osotsi anashika Vihiga. Ukae ukijua kwamba kama kuna kijana anakusumbua anataka kazi, beba yeye, enda na yeye Nairobi, sisi tutakufanyia kazi, hakuna shida. Bana Meru oye! Harambee! Harambee! Sasa ni furaha yangu kukaribisha Dr. Brian Lishenga. Haya. Sasa vijana oye, kabla Lishenga azungumze, kabla Lishenga azungumze, kwa sababu kina anatoka hapa Wangaland, nataka nimpatie nafasi amzungumzie kwanza.
Asante. Asante, asante. Asante sana. Asante sana. Haya. Mumias oye! Mumias oye! Mimi ndio Sifuna. Mimi leo nimekuja hapa, mnajua mara kwa mara adui ya Mluya imekuwa Mluya mwenyewe. Mwenzako akipata, wewe unasikia vibaya. Jirani yako akijenga nyumba ya permanent, unapeleka yeye kwa mganga, unaroga kabla aingie ndani. Mimi nimesema uongozi wa vijana wa Luhya, tunataka tumalize hiyo kasumba ya uwivu. Mimi Cleophas Wahungu Malala naapa ya kwamba nitasimama na Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Ni Sifuna amekuja kutubeba, si wa mama, si vijana, si wakongwe.
Leo hii mimi nashukuru vijana wetu wote wa Luhya. Nashukuru Mheshimiwa Natembeya, nashukuru baba yangu Mheshimiwa Khalwale, nashukuru Osotsi, nashukuru Lishenga na kina Jack Wamboka. Nawashukuru kwa kuweka umoja wa Luhya. Mimi nawaomba tafadhali, hii Western Region tunataka tutangaze taarifa maalum ya kwamba sisi hapa Western Region hatutaruhusu huyo William Ruto akuje hapa achukue kura hata moja ya huyu. Hatutaruhusu. Na sisi tumesema tukishafunga Western Region yote, na ningependa mnisikie Osotsi, sisi jamii ya Waluhya hatuwezi fanya Edwin Sifuna akuwe president sisi peke yetu. Ni lazima tutafutie Edwin Sifuna marafiki wa kutoka kule nje. Mimi mnajua vizuri sana, mimi ndio deputy party leader wa chama cha DCP. Mimi ndio deputy wa Riggy G. Mumeona vile Riggy G amefunga ile mlima. Mliona Ol Kalou?
Mimi leo Rigathi Gachagua amenituma na taarifa maalum. Niseme nisiseme? Nitoboe sitoboe? Rigathi Gachagua ana kura karibu milioni 7 kwa mfuko yake. Amenituma niambie jamii ya Mulembe kwamba mwaka wa 2002 ilikuwa uhusiano kati ya kijana Wamalwa na Kibaki ndio tukapata uongozi wa nchi hii. In 2007 unakumbuka Mwai Kibaki alikuwa na Moody Awori. Riggy G amenituma leo niambie wakazi wa Mumias kwamba yeye Rigathi Gachagua ako tayari kufanya kazi na kuunga Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ e mũciĩ ũtũmaga mũndũ
Mimi nauliza, wangapi wana